Kila mtu anafikiria kivyake.
Na hivyo Nimrod, nataka nikubaliane na wewe, ingawaje mwananchi wa kawaida anaumia, na vile nimesikiza serikali haijasema kwamba hatutaki kutekeleza. Wamesema tuchukue ile kidogo ipo, kwenda mbele, uchumi ikiimarika tufanye hivyo. Unakumbuka hata CMCS tulikuwa tunataka nyongeza mishahara, but tulipoambiwa, na nashukuru Nimrod, ile vikao tumekuwa tukifanya nayo hapa mingi zimeanza kutekelezwa.
Naam, vimezaa matunda. Naam.
Wakati tulisema kiongozi wetu sisi tuko Kenya Kwanza, baadaye twende nje, twende boardroom. Unakumbuka aliita viongozi wa Kenya Kwanza kule Naivasha, akaita magavana Naivasha, akakuja akatuita sisi MCAs kule State House, na akatuambia the government of Kenya is not about William Ruto, it's about all of us. Sisi wote ambao tulifanya nini, tuchaguliwa. Tunajua tumejipata kwa hii harakati, lakini lazima tuchukue tough decisions ili tuone kwamba nchi yetu inakuwa sawa sawa. Kile serikali inasema ndio mkataba tulisaini, hali ya nchi iko hivi, tukubaliana na hii kidogo ambayo tumefanya. Ni mzuri, umesikia wakisema serikali imerelease 2 point something billion iende kwa hao madaktari ambao watapata 70,000 per month. But after one year, uzuri ni kwamba after one year wanakuwa absorbed wote kwa PNP na watakuwa wanapata mshahara wa 206. To me it is a good gesture from the government. Pili, serikali imetoa over 200 million kwa wale ambao wanasoma katika vyuo vikuu, wale madaktari wanasoma. To me serikali imeonyesha kwamba iko na nia. Sisi katika counties, like as we speak today, vile amesema tulipitisha fiscal strategy paper ambayo now going to inform the ADP, Annual Development Plan. Kuna promotions ambazo zinafanyika nyingine kwa counties. Like Bungoma last year walifanya promotion. This year wanafanya promotion.
Katika sekta ya afya ama sekta nyinginezo?
Zote. Like sekta ya afya imepewa kipaumbele, ilifanywa mara ya kwanza, sasa inaenda kufanywa pia iongezewe. And remember Nimrod, any promotion is pegged on financial constraints. Watu huku pia wanataka tufanye maendeleo. Pia ulisikia juzi Felix Oxia akisema we want to work on mambo ya wage bill iko juu. So mimi naomba madaktari, unajua my wife ni daktari, anafanya pale Bungoma Referral. Pia tunaomba, ndio mimi ningekuwa mmoja nataka nitetea madaktari wapate, lakini
Niulize swali la kibinafsi, anagoma ama yuko kazini?
sasa yeye
Ama hujui, yeye anakuambia nimetoka na hujui kama amefika kazini.
Unajua hawa madaktari wako na kitu wanasema collective responsibility. Wakiona wenzao wanagoma pia wanataka kugoma. But ukweli wa mambo kuna shida.
Wangependa kuwahudumia, wana utu wa kuhudumia
Wangependa kuhudumia Bungoma. Lakini kwa mfano Bungoma kuna
Wacha nitarudi kwako. Nisikize Bwana Gisesa kwa kifupi tu. Ikiwa gavana Waiguru kwa ujumla pamoja na magavana wenzake wanasema kwamba hatuwezi kuitikia makubaliano hayo, yakiwa yatafanywa yafanywe na serikali, huoni kwamba tutarudi pale tulipokuwa kwenye matatizo? Pili, kuna uwezekano basi wa baraza la magavana, ikiwa sekta ya afya kweli imegatuliwa, wao ndio sasa wawe mstari wa mbele kusema madaktari, njoni tukae chini, tuna hili na hili na hili. Maana hata hili pendekezo ambalo limetolewa kwa sasa hivi, kwa sababu liko chini ya SRC ambayo inatoa mishahara ya wafanyikazi wa umma, lazima liangaziwe tena na serikali ya kitaifa. Kwa hivyo ni tatizo ambalo litajirudia lenyewe siku zijazo.
Mimi ile tunaona hii kitu, hii mgomo itasaidia, kitu ya kwanza kabisa ni kukue na an honest discussion. Human resource ya madaktari, should it be handled by county government ama commission itengenezwe? You can form a commission in handle issues za madaktari, kwa sababu sasa ukiangalia venye nimeeleza
Nikuzuie kidogo, na nafikiri ndio maana madaktari wakati tu wakizungumza kuhusiana na SHIF ikiwa itaanzishwa ama NHIF itabadilishwa, kuwe na commission ambayo itakuwa inazungumzia ama kuangalia masuala hayo. Sijui kama hilo ndio swala ambalo unaliangazia.
Hiyo ndio nilikuwa nasema kuwe na commission ya kuangalia masuala yao, kwa sababu ukiona huyo katibu mkuu wa KMPDU anasema niliona governors wakifanya statement wakisaini nini, hiyo kitu ya kwanza ni kudharau governors, and in extension ni kudharau hata MCAs ambao wako katika kule counties ambao wanahandle mambo ya healthcare, kwa sababu mimi kama mwakilishi ward kule Nyamira sijakaa chini, hakuna union official amekuja wetu kwa anaitwa Toya Norwenyo, hakuna siku amekuja kwa sisi kusema these are our demands and this is what we need so that you can be able to factor in kwa budget. Nalipenda juzi sana huyu nini gavana wa Nairobi Sakaja kuangalia kama hii masuala ya lawyers, alisema kama zile bill za Nairobi County ziko over 10 billion, it's because the county is unable Kuattract top lawyers ili wafanye kazi kwa county. Akasema kama Nairobi County watakaa chini waangalie manufaa zaidi, waongeze maybe allowances nini so that they can attract lawyers. The same way na madaktari kama counties nimeona kama Tharaka Nithi na wengine, ili wanaweza wao wenyewe wazungumze na madaktari wao kuelewana. Lakini sasa hii blanket condemnation yenye hao madaktari wanasoa, wanasema hatuwezi naongea na huyu, tunataka kuongea na tunataka pesa. Na vizuri hata ukisema president alikaa na madaktari na dentist na nini akawapea promises.
Naam.
That was a political promise na kitu alikuwa nope atafanya. Lakini uchumi from if you see from the election period up to now, uchumi imefanya nini? Imedhoofika sana. Juzi, that was on Monday, kulikuwa na mkutano wa serikali yote na counties nini kuangalia mambo ya wage bill.
Naam.
Na serikali
Mkutano ambao bado unaendelea, nafikiri utakamilika leo kama sijakosea.
au unaendelea bado. Wakasema ile mali wage bill imefikia, hawezi ongeza civil servants because economy ni mbaya na vitu kama hizo. Kwa hivyo unaweza kuwa na nia mzuri, pengine president alikuwa na nia mzuri ya kuongeza mishahara, lakini ikafikia mahali economy ikafanya nini, ikadhoofika kidogo.
Upo uwezekano basi kwa baraza la magavana kusasa kuamua kwamba wacha tuchukue hili jukumu kutoka kwa serikali kuu, tuweze kukaa chini na maafisa kutoka KMPDU na madaktari kwa ujumla, tuweze kuafikiana, kwa sababu kama mnavyokubaliana ni kwamba nyie ndio mnafanya maamuzi ya jinsi madaktari watakavyolipwa, hata ikiwa SRC ndio inahusika na kutangaza mishahara ama kiwango ambacho madaktari, wauguzi na wafanyikazi wa umma wanastahili kupata. Upo uwezekano wa magavana kuchukua jukumu hilo, ama kwa sasa ni ile hali ya kubezana na kuangaliana na kukejeliana?
Unajua, of course lazima SRC itahusika katika hiyo mpangilio, lakini gavana wakiamua wakae chini SRC na madaktari, niko sure kuna mahali watafanya nini, watafikia. Lakini pia kama wale watu ambao tunashughulikia wananchi, na mimi naangalia hospitali na pia sisi kuna vitu tuta demand, na hii ndio maana pia najiunga na Council of Governors. Kitu ya kwanza, kama kule Nyamira tuko na 18 specialists, lakini tuko na madaktari kama 12 ambao wameenda kwa mafunzo, na kama wanaenda kwa mafunzo tunawalipa kila kitu, tunalipa kila mshahara, kila kitu.
Ng'ambo
Na ataenda kwa mafunzo si miezi 2, miezi 6, kuna wenye wanaenda hadi miaka 6. Na akikuja, acha nikwambie example, we trained orthopedic surgeons. Wakakuja Nyamira, tunasema train kumaliza, wakasema sasa Nyamira nimerudi, hakuna hata theater ya kufanya nini, ya kufanya kazi. So wakaenda kutafuta kazi kwa greener pastures.
kwa zile hospitali za kibinafsi.
So they come to Nairobi County, they go to Machakos, they go to Kiambu County.
Kwa hivyo mnakuwa mmepoteza
Tumekuwa tumepoteza. Na hivyo umemlipa mshahara miaka ngapi? Hiyo miaka yote 6.
na kumsomesha
So ili tukuwe na an honest discussion, lazima madaktari wakae kwa meza, MCAs na governors wakae kwa meza na SRC, so that pia iangaliwe from every county, because ule daktari kama ako kule Wajir County ama ako Bungoma na mwenye ako Nairobi, experiences na mali wanafanya kazi ni tofauti tofauti.
ni tofauti. Asante, zuia hapo kwa kidogo. Tony Barasa, nipe uhalisia wa mambo sasa hivi katika kaunti ya Bungoma. Huduma zinapatikana katika hospitali za umma ama imebidi wananchi sasa kwenda katika hospitali za kibinafsi au kujitibu wenyewe? Mtu anaingia pengine kliniki ya kibinafsi, duka la kuuza dawa, ama mnatumia zile dispensary, vile vituo vya matibabu mashinani ambapo pia madaktari hawako kwa sasa,
Kusema kweli kuna shida, na before niende pale Nimrod, niruhusu tu niguzie pale yule aliachia. Shida ya mgomo huu wa madaktari, na vile alikuwa amesuggest kwamba kama tungekuwa na commission. Shida moja, kama hatuwezi pata commission, unajua tuko na Teacher Service Commission because haijakatuliwa, is not among the devolved functions. Sasa ile shida iko na ambayo mimi naomba ni kwamba hii health haijakuwa devolved fully, like most of the governors are in charge, lakini shida inakuja inapatikana sasa hawa wa juu
wakati serikali kuu inaingiza guu pale.
imeingiza guu.
Ndio swali zuri hilo, umeuliza swali zuri na wazo zuri. Je, ina maana kwamba ule mkataba ambao uliafikiwa mwaka 2017 ilihitaji serikali isihusike kabisa, ilihitaji tu baraza la magavana na pengine nyie ambao ni wawakilishi wodi ama je, unahisi hapo ndio kuna tatizo?
Kulingana na mimi ingewachia Council of Governors idili na hii issue, because most of the counties including Bungoma and Nyamira tumetekeleza almost ile matakwa yao.
Naam. Naam.
Kama ni promotion tumefanya, kama ni kuwapeleka shule vile anasema, tuko nalipia wengine. Like last year tumeemploy Bungoma Hata mtu hajamaliza miezi 3 kwa Didi anasema gavana, naomba nataka niende nisome.
Baada ya internship yake
Hajamaliza. Umeblowiwa lakini anataka kwenda kusoma. Sasa tunaona we are investing a lot. Kurudi kwa mada yako ya mambo ya hali halisi katika nyanja, hasa kule Bungoma, kuna tatizo. Na wananchi wengi wamekuwa wakienda this level 1, level 2 hospital dispensaries kupata matibabu. Lakini vile nasema, kwa sababu mgomo umetangazwa na wenzao wametangaza, wengi hawako kwa kazini. Na hili ni kwamba tumeongea na some of institutions kama hizo level 4 hospitals Bungoma, kuna zile issues ambazo ziko urgent wako wanahudumiwa, lakini wengi wao wameamua kwenda mitishamba, wale wazazi wa kitambo.
shamba. Naam. Je, unaweza kuripoti iwapo kumekuwa na maafa kutokana na mgomo huu kwa sababu ya wagonjwa kukosa matibabu ya kitaalamu
Kulikuwa na kisa kwamba mama alikuwa anaenda kujifungua na alipofika hospitali, sitaki kusema ni hospitali gani, lakini kule Bungoma, ikawa kwamba madaktari wapo. Katika harakati hakuweza. Kweli maafa yanaripotiwa, yapo, na mengine magonjwa ambayo pengine yangepata huduma ya kwanza yapo, wananchi wanaumia. Lakini tukiendelea hivyo, Nimrod, mimi niko na suluhu. Suluhu hii inalala katika mikono ya wabunge. Kuliko wabunge waseme kwamba we are going to impeach Susan Nakhumicha. If now we can declare this thing kwamba it is now a disaster of the national importance, wabunge wako na kisu ya kuitisha supplementary budget kwa house, na waseme sasa, kwa sababu mgomo huu umechukua zaidi ya siku 30 na hatuoni mwafaka. Unajua Susan Nakhumicha na Wizara ya Afya hawata spend pesa ambayo hawana, na wabunge wako na haki ya kuitisha special whatever, the special meeting through a motion of maybe national importance, na wafanye second supplementary. Na sasa we now take hard decision. Na mimi ukiniuliza hard decision, kama manake kama wabunge kweli wanatembea kule nje, unajua, let us not declare ourselves kwa matanga tuseme kwamba tunawajali madaktari na ili hali hiyo ni machozi ya mamba. Wao wachukue hard decision katika National Assembly na waseme sasa, kwa sababu tunahitaji pesa, tuseme 8.7 billion iteke matakwa ya hao madaktari. Kama kweli wanajali, waitishe supplementary. Na mimi nataka niwapatie pale wanaweza toa pesa. CDF kila mbunge ako na 150 million kwa mwaka.
kwa mwaka?
Sasa because this is emergency, hawa ni madaktari wetu, mnakimbia kwa matanga mkiongea kwamba madaktari wetu wanaumia, serikali saidia serikali, muitishe supplementary, kila mbunge constituency itoe 20 million ama 30 million. 30 million times 290, we are getting 8.7 billion. Isaidie madaktari kuliko kwenda kutuambia we are going to impeach Susan Nakhumicha.
Anapenda vita.
Susan Nakhumicha mwenyewe hana mshahara.
Naona umetoa suluhu la haraka, lakini tatizo ni hili basi.
Yeah, suluhu ya haraka, then we move. We forgo the 20 million per constituency.
Tatizo ni hili, ni kwamba iwapo kuna msimamo kama uliotolewa jana na baraza la magavana, ni kwamba hata mkituongeza fedha, magavana watakwambia kwamba zile tunazopokea kwa sasa hivi hazitoshi.
Asitoshi.
Mkituongeza hizi zitakwenda kwa sasa miradi. Maanake ukiangalia kaunti nyingi utakuta kwamba hata miradi ya maendeleo imesitishwa kwa sababu fedha nyingi sasa hivi ni kugharamia wafanyikazi na madeni yaliyopo. Nyambega, sijui unakubaliana na Tony ama hapo ndio kidogo mnakwenda njia panda.
Hiyo ya kusema wabunge watoe 20 million, hiyo ni kwanza vita kidogo.
Ya vita vingine tofauti. Naam.
Basi wanyamaze katika matanga, wasiongee.
Lakini ile mali tu ameongea vitu mingi mzuri, lakini mali tu na difa ni ile ametetea Nakhumicha, lakini nafikiri ni kwa sababu wanatoka katika kaunti moja.
Wanajuana kwa vilemba.
Lakini issue sasa, kwa kusema ukweli, Nakhumicha ameshindwa kuihandle vizuri.
Je, unahisi tusemezane bayana. Je, unahisi ni Nakhumicha kushindwa au kuna sauti nyingine juu yake ambayo inamwambia keti pembeni? Manake nafikiri tangu mkutano wa mwisho waliofanya, na nafikiri ulifanyika katika jumba la KICC, sijui kama mliweza kuona, ambapo pia mkuu wa utumishi wa umma Felix Koskei alihudhuria, mawaziri akiwemo Waziri Moses Kuria, mawaziri msemaji walikuwa pale.
Kuna msemaji wa serikali alikuwa pale.
Ule ulikuwa mkutano mwafaka sana ambao pengine ungezaa matunda. Kutoka wakati huo, mbali na kuzungumza tu katika mikutano tofauti, hujaona jukumu kubwa ambalo amejitikwa waziri. Kwa hivyo swali ni je, anasikiza sauti nyingine ambayo imemwambia kwamba achana na hali ilivyo kwa sasa, wajipange ama tuwapange?
Pengine shida ya serikali Ni kutotaka kujifunza kutoka kitu naweza sema the past. Unaona ule wakati wa 2017, ile wakati wa Cleophas Mailu akiwa yeye ndiye alikuwa waziri wa afya Kenya, kuna zile vitu walisema watatekeleza, lakini ukiangalia kutoka wakati 2017 hadi sasa ni miaka kama 7, mingi zao hazijafanya nini, hazijatekelezwa.
Haijatekelezwa.
Pia ndio mimi na blame huyu waziri wa afya, kwa sababu angekuwa sahihi angeangalia my predecessors kulikuwa na shida gani, ilifikia nini. Huo wakati mimi nilikuwa one of the victims, kwa sababu nakumbuka hiyo strike doctors walikuwa na demand 108% pay rise. Mimi mwenyewe mtoto wangu akizaliwa, marafiki zangu wengi, mandugu zangu, cousins nyingi, kwa familia yetu tuna madaktari wengi. But wakati my eldest mtoto wangu alikuwa anazaliwa, nilitafuta daktari, nilikuwa nawapigia wote simu, wananiambia tuko Uhuru Park strike. So I was actually a victim. I had to go to a very backward, yani ile ka kliniki kadogo kamejificha mahali uko na pesa, kwa sababu wakati hadi specialist walikuwa wamestrike wote. So hizi hospitali za umma, hizi hospitali kubwa kubwa hakuwa nao matibabu. So tukabidi tuende in a small clinic for that delivery. Na mimi ndio na blame huyu waziri, ndio maana lazima niseme, ndio akienda Bungoma mbio watu wa Bungoma, ndio na blame huyu waziri kwa sababu kutoka 2017 ukipita kwa Cleophas Mailu hadi saa hii wangekuwa wamejifunza, wameona shida imekuwa hivi, ili wangekuwa wameanza kuprovide solutions from that time, hatungekuwa tumefikia mahali tuko saa hii.
Hakuna mahali tupo. Asante sana Nyambega. Bwana Tony, nitakupa nafasi uweze kuzungumzia aliyozungumzia.
Naweza igusia before nisahau.
Kwa sasa tutaanza na wewe. Mwelekezi wangu Ombese ananiambia twende mapumziko kidogo tu, lakini mtazamaji, tunaendelea na mazungumzo kuhusiana na mgomo wa madaktari ambao umeathiri huduma za afya katika sehemu za nyanjani, kaunti na hata sehemu za mijini. Ukiwa na mchango wako unaweza kutupa swali tukaweza kujibu. Baadaye tunatazamia kwamba tutakuwa na mada nyingine ambapo tutawaruhusu wageni wetu kutupa nafasi kuweza kuizungumzia na daktari pamoja na aliathirika na ugonjwa wa ini, tukiwa tunazungumzia afya ya ini hapo baadaye. Lakini kwa sasa bado tunaendelea na tatizo hili la mgomo wa madaktari. Usiende mbali.